Hello, hello, hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo na mada nzuri nataka tuongelee siku ya leo. Na mada yetu ya leo, leo hatuanze na swali, lakini kuna hali ambayo nataka tuiongelee siku ya leo ambayo inaweza ikawa nzuri kwa mmoja na mwingine isiwe hali nzuri kabisa, lakini ndio jinsi dunia ilivyo, ni lazima tuielewe na tuendelee, tusonge mbele. Nataka niulize ndugu yangu, kwa nini watu wengi anapokuja kukuomba kitu, unapompa anakuwa mtu mwenye furaha na anaongea hata maneno mazuri, Mungu akubariki pale mambo haya ama vitu hivi vilivyotoka paweze kujaa tena vingine, Mungu akupe nguvu. Anakunenea maneno mazuri sana tena matamu, na hata wewe ambao ulitoa kile kitu, unaposikia yale maneno unabarikiwa kabisa, unasikia moyo wako umeridhika. Lakini pale unapomnyima ndugu huyo, unapomwambia tu sina, wala leo siko tayari, sijapata kile unachokiomba, uso wake unabadilika. Utamwona mtu kabisa amejaa kabisa hasira, anakuwa ni mtu hatakuelewa tena, na hata anapoondoka hapo anakuwa ni mtu kabisa ameenda kabisa, huwezi kuelewa kitu chochote. Yaani moyo wake unaenda unajifunga kabisa, anaenda na kisirani sana, na anavyofika huko nje, wewe ulipomnyima kile kitu ndio anaenda anaongea njia yote mpaka anapofika huko. Hata akikutana na mtu barabarani ambao anaweza kawa rafiki ama ndugu, ni wewe ndio anafikia hatua ya kuanza kukuongelea. Nilikuwa kwa ndugu yangu ama nilikuwa kwa rafiki yangu fulani, nilimwambia hiki anisaidie, alininyima na kitu kile nimekiona, ama alikuwa na uwezo kunisaidia lakini hakunisaidia. Anatengeneza vitu vingi ambao hata maneno anapoenda kuyaongea huko yanaweza yakakuharibia hata urafiki na watu wengine. Anachafua jina lako na anashindwa kuelewa kwamba kuna siku aliwahi kukujia na ukaweza kumsaidia, lakini kwa sababu umemwambia kwamba leo sina, anakuwa ni mtu ametengeneza kabisa uhasama kati ya wewe na yeye. Anakuwa ni mtu ambao hauelewi, yaani ametoa kabisa uelewa wake na yuko tayari urafiki wenu uharibike kwa sababu haujajibu mahitaji yake, yaani haujampea siku ile. Sasa wandugu, hivi urafiki wa watu utakuwa pale unapopewa kitu ndio urafiki upo, lakini ndugu yako ama rafiki anapokuambia kwamba leo sina, inakuwa kabisa chuki, unafiki inaingia katikati ya watu. Je, ulimwengu tunaelekea wapi? Kwa nini hali hiyo inakuwa na watu wengi? Na ukumbuke kwamba huyo mtu anapoenda na kuongelea maneno hivyo, yale maneno yatakurudilia wewe, unayasikia tena kwamba ndugu yako ama rafiki alienda na kuongelea maneno kama hayo. Unakuwa na masikitiko moyoni mwako na unashindwa hata cha kufanya. Hivi na wewe kama hiyo hali ndugu yangu iliweza kukutokea pale ndugu yako amekuja kuomba kitu ukamwambia hauna, na akaenda na kuongelea maneno mabaya huko nje na ukaweza kuyasikia, hatua gani ulichukua? Ulimuita ukamwambia ama ulisamea tu? Ulifanya kitu gani ili tena urafiki wenu ama kumleta yule ndugu ambao alitoka pale na kisirani baada ya wewe kumwambia hauna uweze kurudi? Ulifanya namna gani? Toa maoni yako, gawa kipindi hiki na watu wengine, na Mungu atatusaidia wote. Amena.